Mnataka. Nyinyi mnapiga hapa kelele, mnataka
Asante sana Mr. Speaker, Omosh Jakababa. One hour. Mimi mada yangu itakuwa tofauti na member mwenye amekuwa kwa floor. As in, ukisikia bado mtu anaongea mambo watu wa Mount Kenya, inafaa peleke madhara pimwa akili yake. Kwa nini nasema kitu kama hii? Sisi haja yetu kubwa tuchukue kura, Ruto aende nyumbani. Na ni kitu aibu kuja mbele ya media unasema ati watu wa Kikuyu hawakufanya nini? Oh, wafai wakiwa kwa serikali. Ningependa kuuliza tu Wakenya swali simple. Oh, Kenyatta amekuwa kuongozi, tuliona venye Kenya ilikuwa. Kibaki akakuwa, tuliona venye Kenya ilikuwa. Uhuru amekuwa, tukaona. Aya, Ruto akaingia, watu wanaumia zaidi. So mimi maoni yangu kama Moses, heri basi wakikuwa kwa serikali.
Tunasema hiyo.
Kwa nini mimi nasema kitu kama hii? Wakati Uhuru amekuwa kwa serikali, mumeona tu venye serikali ilikuwa. Haya, Ruto akaingia, shida tupu. Sasa Ruto ameingia kwa serikali, aenda nyanyase wa Kikuyu, na ni mjanja, anagonga huyu, anagonga huyu, ndio wasielewane. So William Samoei, watu wa Mount Kenya, William Samoei ni mtu smart kwa akili, lakini mambo ya ukabila tuachane nayo. Ukabila tupeleki mahali. Hata ukishika microphone Kikuyu, Jaluo, Kikuyu, Jaluo, hiyo ni sasa ya Jacaranda. Hiyo ni sasa ya Jacaranda. Tuongee tu ukweli. Hiyo ni sasa hapa ya Jacaranda. Amuka asubuhi, enda utafute kazi. So tuwache kuangalia watu wengine. So nitapiga huyu jamaa.
Ni weri Weri kode Omondi.
Ongeni. Muonge.
Bwana jogi pok omi namba ka. Bwana dong' nakuongonu.
Watu tafadhali, ukiongea hapa usiongee dakika mingi. Watu wengi wanataka kuongea.
Sawa.
Sijui mnakuwa mnafanya nini mwanzo.
Bwana ni mwalimu in gi ja kaunti ni
Sawa.
We, kaa chonjo
akuongonu ka.
Haya,
hapa, mbio inaweza tokea hapa, kaa chonjo.
Asante sana. Kwa majina ni Dano Wino Alwar kutoka Mombasa. MCA Tononoka Bondeni Ward 2027. Mimi hapa nataka kusema haki.
Hakuna personal hapo, huwezi bishana mtu mlevi bwana.
Nataka kuongelea haki. Ile ni ngumu.
Nani?
Mambo ambayo kuwa
Kidogo.
Si analewa kila siku.
Sergeant Ata basi sina ubaya na pole sana kwa contract. Unaona usiku wa manane nyinyi kama masajenti hapa inafaa siku moja apigwe.
Na mimi akipigwa sina shida.
Kwa sababu usiku wa manane sisi tukiongea hapa, yeye amekuja akaongea, hakuna mtu alimjibu.
Wacha apigwe.
Mmoja anakuja anaongea, anakuja kumsumbua. Hiyo sio mzuri.
Wacha apigwe. Wewe wacha kurekodi hiyo simu yako wewe. Wewe mtu wa kofia. Nitakugonga.
Stress ya nini? Ongea na nini?
Haya.
Usiniletee ufala hapa. Hapa watu wachukuange video wanafikiria. Ukitaka kuregister kuja ongea na huyu msichana uregister ukitaka kuwa mtu wa media. Kama wewe ni polisi uniambie.
Evans bwana Wengano.
Delete hiyo video kwanza.
Nataka kuongelea haki.
Macho yangu ni mimi nilisoma bwana. Niangalia hapa
Mambo ambayo imefanyika Mombasa si mambo ya haki.
nitakuongelesha.
Kuna kijana anaitwa Bruce. Bruce ni blogger. Na Bruce alifanya makosa ukweli, hatukatai. Alitukana gavana wa Mombasa, akatukana mke wa gavana wa Mombasa na akatukana mama ya gavana wa Mombasa, matusi makubwa makubwa. Lakini kiusawa ilikuwa yafaa gavana afuate sheria, aende amshtaki huyu kijana. Gavana amechukua wahuni akawalipa, wakachukua huyu kijana wakampeleka Mwakirunge.
Wakamtomba matako.
Hey! Waka?
Hiyo si sawa,
Walimtundura.
si sawa kabisa,
Walimtundura.
hiyo si sawa. Nimeongea hivyo ili kuweka mambo wazi, tusifiche mambo. Haiko sawa. Gavana Abdulswamad amepinga mpaka rais. Rais alimtendea unyama. Huyu kijana ameenda hospitali na ako na documents za kuonyesha kuwa amefunguliwa nyuma. Kitendo ya kinyama. Gavana wa Mombasa, we ni Muislamu kweli? Uislamu hairuhusu jambo kama hiyo. Uislamu inakataa. Ungechukua kijana umpeleke jela, umpeleke jela.
Oya, time out bwana. Oya, time songa na ya. Ya masaa bwana, masaa.
Ungechukua kijana ukampeleka jela, ukamchukulia hatua ya kisheria. Wamama wa Mombasa hawakuzaa watoto wao waende wafunguliwe nyuma. Hiyo ni hatari sana. Mimi mwenyewe naongea hapa, lakini niko na security saa hii.
Wanakutafuta.
Wanaweza.
Na vile umenona.
Sitaki kufunguliwa nyuma mimi.
Jana amenona wanakutafuta.
Saa hii ukipinga gavana wa Mombasa unafunguliwa nyuma.
Umenona.
Chungeni sana,
Umenona.
chungeni sana.
Mimi nitampiga nikinunua. Nitampiga.
Jana amenona.
Gavana wa Mombasa amepinga Ruto miaka ngapi? Alifanyiwa hiyo kitendo, alafu watu wanasema eti huyo kijana hakusikia uchungu, alisikia raha, alisikia utamu.
Alisikia utamu. Ndio maana yake.
Unaongea hivyo sababu wewe hujafanyiwa hivyo.
Kweli si kweli.
Gavana wa Mombasa, we ni kioo ya jamii,
Ama viongozi watolewe.
we ni kioo ya jamii. Na cha ajabu ni kuwa hii jambo imefanyika, hakuna kiongozi yeyote wa kidini amejitokeza kushtumu hii jambo. Nobody has came out to condemn such an act. Ingekuwa Raila ametukanwa, wangetoka wote viongozi wa dini kupinga,
Wacha Raila atusiwe.
lakini kijana ameliwa nyuma.
Amekulwa.
Amechapwa shapu.
Wamemzega vega, wamemzega nyinga nyinyi.
Hakuna mtu ana mashirika ya kutetea haki, mashirika ya kutetea haki haijajitokeza, hawajajitokeza kushtumu hili jambo.
Ameguzwa uroro. Sasa ameguzwa uroro.
Si sawa. Tunaomba haki iweze kutendeka, na tunawaambia Abdulswamad Sharif Nassir, tumekupa muda wiki moja uende ujisalimishe katika police station ambayo iko karibu na wewe, ama uresign uende nyumbani.
Asante kaka.
Shukran.
Ameilwa.